Good morning, karibu AYO TV pamoja na millardayo.com. Leo ni Februari 23, 2019. Tunakimbizana kuimaliza Februari. Wanasema zanga moja ya mwezi ambao ni mfupi ni mwezi huu hapa, mwezi wa Februari. Wanasema ukiona mwezi wa Februari umekuwa mfupi, basi jua pia hata mwaka na wenyewe unakuwa mfupi. Januari najua wengi walipiga kelele. Karibu sana kwa nguvu kubwa ya kwa Vodacom, ndio ambayo inaniwezesha mimi kukaa pamoja na wewe sasa. Lakini nafurahia sana kwa sasa kutuma pesa Kenya kupitia Vodacom na kuipokea pesa kutoka Kenya kupitia Vodacom pia. Lakini kama hiyo haitoshi, internet ya Vodacom sasa imekuwa ni ya kasi zaidi. Tuna internet, tuna kasi internet ambayo kwa namna moja ama nyingine unaweza kuunganisha watu zaidi ya 20 na wote mkatumia internet kwa kasi ile ile. Tembelea katika peji zao za mitandao ya kijamii Vodacom Tanzania, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi ni Pasco Mwakioma na moja kwa moja nianze na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele linasema Chadema yabeba ajenda iliyomponza Sugu Mbeya. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Waliochoma kituo cha polisi da jela maisha. Lakini Rais Museveni apingwa kugombea urais. Hata wewe unaweza kufuga konokono. Mapya yaibuka mtoto aliyejiua kwa risasi. Lakini JPM atoa maagizo ajali iliyoua 19, ndugu wasimulia kauli za mwisho. Lakini habari nyingine inasema siasa, mkakati wa ushindi 2020, JPM aondoe kufuli la wapinzani. Lakini kuna makala kuhusiana na mbunifu aliyemrithisha paka wake bilioni 470. Upande wa habari za michezo, Simba hii utaipenda, wadau watoa neno uteuzi wa Amunike. Ni muda mfupi baada ya Emmanuel Amunike kutangazwa kuongeza nguvu katika kikosi cha Serengeti Boys, wadau wa soka wametoa maoni yao tofauti kuhusu uteuzi huo. Hili ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wa nyuma basi kama linavyoonekana ni habari za michezo. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, mshtuko kotini, ndugu waanguka na kuzirai, vilio simanzi vya tawala, ni hukumu ya kifungo cha maisha vijana waliochoma kituo cha polisi. Jela miaka 30 ubakaji kisa ndoto za utajiri. Ajali ilivyoua 19 Songwe. Lakini Dr. Mengi apewa tuzo, aahidi kutoa bilioni 1. Katika ukurasa wa nyuma habari za michezo, Yanga hofu tele ikiifuata Namungo, lakini Simba yazidi kutetema bara, Kagere, Boko waongoza mauaji dhidi ya wauza lambalamba Azam. Bale yazungumzia hatma yake Real Madrid. Hili ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kama ambavyo unaliona, na katika ukurasa wa nyuma inaonyesha wachezaji wa Simba wakiwa wanashangilia hapa Kotei, Kagere pamoja na Boko. Katika gazeti la Mtanzania, katakata umeme yaanza, Zanzibar yatangaza mgao rasmi utadumu hadi Juni, TANESCO wafunguka. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Wafungwa maisha kwa kuchoma kituo cha polisi, ni gazeti hili la Mtanzania. Lakini ajali ya basi roli ya ua 19, Rais Magufuli ataka uchunguzi, hatua zichukuliwe. Majaliwa ataka huduma sekta binafsi, mashirika ya dini ziwiane na hali halisi. Majukumu ya jaji yazima shauku, hatima ya wenyekiti wa Lipumba. Lakini Jenerali Musuguli aporwa ardhi, watimuliwa kwa mapanga. TAKUKURU yamshikilia bosi anayesimamia kampuni ya mfalme wa OBS. Katika ukurasa wa nyuma, Simba mbele kwa mbele, Zahera atishia kuondoka Yanga Sports Club. Ozil amkosha kocha wa Arsenal. Ni gazeti la Mtanzania hili katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma kuna picha ya Zana Coulibaly, beki wa klabu ya Simba. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, serikali imepigwa tena changa la macho. Tundu Lissu atilia shaka makubaliano yake na Barrick Gold. Chadema, vitambulisho vya machinga ni bomu. Lakini wahukumiwa maisha kwa kuchoma kituo cha polisi. Lakini hukumu ya mgogoro CAF yapigwa kalenda. Mauaji ya wanawake ya waibua TAMWA. Ajali ya ua 19, serikali ya waita wanaotaka kununua korosho. Ni gazeti la Tanzania Daima. Namungo FC, kinachotoka salama machinjioni ni kisu tu. Lakini kipolo cha lamba lamba kitamu. Zahera atikisa kiberiti Jangwani. Nandi amwaga chozi akimwelezea Ruge. Tanzania Daima hili katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma linaonekana hivi. Gazeti la Habari Leo linasema ajali ya ua 19, JPM atuma salamu za pole. Habari zaidi katika ukurasa wa pili.
Mbivu mbichi za Maalim Seif, Profesa Lipumba Machi 17. Meddie Kagere hodari, habari zaidi katika ukurasa wa 24. Watoto waliozaliwa kuanzia 2003 hawatakiwi kupata chanjo homa ya ini. Meddie Kagere hodari, kocha Zahera atishia kuondoka Yanga. Mkataba wa Kabwili utata Yanga. Hili gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa wa nyuma kama ambavyo umeliona. Niingie katika gazeti la Uhuru, katika magazeti ya Hard News nitamalizia na gazeti la Jamvi. Uhuru linakwambia meno ya tembo yaliyomfunga Mchina kujenga madarasa 770. Ni yule jangili malkia meno ya tembo aliyetupwa jela miaka 15 kutozwa faini ya shilingi bilioni 27.8 na kutaifishwa mali zote. Kwa kuna picha hapa inaonyesha baadhi ya mali zake. Dondoo za malkia wa tembo, tembo 430 alihusika kuua tembo 430. Noa 16, uzito wa meno aliyosafirisha ni tani 16 sawa na uzito wa Noa 16. Nyumba 280, thamani ya meno yaliyomponza ni bilioni 13.93. Fedha hizi zinatosha kujenga nyumba 280, kila mmoja ikiwa na vyumba vitatu. JPM aagiza mazito ajali iliyoua 19 kwenye basi, hakuna aliyepona. RC ataja chanzo. Simulizi ya huzuni namna mrembo alivyouliwa kwa kupigwa risasi da. Mtuhumiwa ni askari magereza, mama pia ajeruhiwa. Viporo Simba raha utamu, lakini Zahera asusa kutimka Yanga. Harmonize aja na Epic, Suarez aumizwa kichwa, lakini Marcelo ndani ya vita hii. Uhuru hili. Gazeti la Jamvi linatuambia Acacia yashikwa patamu, msimamo wa Barka ambao ndio wamiliki wakuu wa kampuni hiyo wazidi kuwanyong'onyeza. Sasa bodi kupokea mapendekezo yote yaliyofikiwa kati ya Barrick na Tanzania. Mapendekezo hayo ni pamoja na kuitaka kuanzisha kampuni ya ndani kusimamia shughuli za Acacia, kulipa dola milioni 300 za kishika uchumba na mgawanyo wa 50 kwa 50 faida za kiuchumi na mengineyo. JPM aomboleza vifo vya watu 19, amjulia hali Dr. Kigwangala kwa msiba wa mtoto wake. Mama Samia, muswada wa bima ya afya kwa wananchi waja. Ngoma bado mbichi kafu, wafungwa maisha kwa kuchoma moto kituo cha polisi. Simba ndio kama mlivyosikia yaendelea kula viporo vyake. Chelsea afungiwa miaka 2 kutokufanya usajili. Sakata la Alakeli, wanawake wengine wawili wajitokeza wakiwa na ushahidi. Gazeti la Jamvi la habari hili. Mwanaspoti, Azam 1 Simba 3. Kituo kinachofuata ni Iringa. Kagere sasa anafungia sifa Simba. Ramani ya usajili wa Zahera ya vuja awa kutemwa, sura za kazi kibao. Kocha Arsenal sasa aleta unafiki kwa Mesut Ozil, Cheka afanyiwa mchezo mchafu Ujerumani. Wamenuna Man United wamkataa mwamuzi. Hili ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wa nyuma kama ambavyo unaliona. Champion linatuambia rekodi ya Boko Kagere yatisha Simba. Kagere apiga mbili matata, amvuta Makambo, lakini Boko awafunga mabosi wake wa zamani, zana noma sana, Oku yaumizwa. Zahera atangaza kuondoka Yanga, atoa mamilioni, ataja sababu. Mshahara wa kichuya Misri, Oku na Kagere wanasubiri. Yanga Sports Club yapania rekodi kwa Namungo. Katika ukurasa wa nyuma, Man City Chelsea kazi ipo. FIFA yafungia Chelsea kusajili. Hili ni gazeti la Champion katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wa nyuma basi liko hivi. Gazeti la Risasi ndilo ambalo nahitimisha nalo. Denti aliyejiua kwa risasi, siri mpya yafichuka, mama yake aongea, atoa ya moyoni. Simanzi ya tawala ajali iliyoua 19. Na katika ukurasa wa nyuma basi linatuambia siku 7 baada ya ndoa ya Kinyaia, ndugu wa charuka ndoa ya Kinyaia. Mume wa Davina avunjiwa mjengo. Skendo, mwalimu mkuu mbaroni kwa ubakaji. Gazeti la Risasi hili ndilo ambavyo nahitimisha nalo asubuhi ya leo. Good news ni wewe kuendelea kukaa na Millard Ayo kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Subscribe, jina ni Millard Ayo. Mimi ni Pasco Mwakioma, nikutakie Jumamosi njema. Kwa wale ndugu zangu wa Sabato niwatakie Sabato njema.